Iliwahi kutokea wakati mmoja zama za al-Imamu Malik, kama sijakosea, zama za al-Imam Malik ndiyo ilitokea mtu mmoja muoshaji maiti, mkono wake ulikwenda kunasia katika tupu ya maiti. Muoshaji wa maiti mkono wake ulinasa katika tupu ya maiti. Sasa mkono baada ya kunasa ule, watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini iliyopelekea mpaka huyu kwanza mkono wake unase katika tupu ya maiti. Lakini pia wakawa wanatafuta fatwa, fatwa yake ipoje? Je, tukate tupu ya maiti au tukate mkono wa yule muoshaji? Maanake lazima maiti izikwe na mkono umenasia pale. Tukate tupu ya maiti au tukate mkono wa muoshaji? Watu wakaanza kutafuta fatwa. Fatwa wanakwenda kwa huyu, wengine wanasema jamani, kateni tupu ya maiti. Wanakwenda kwa shekhe huyu, kila mmoja anasema jamani, kila mmoja anafanya ijtihadi yake. Fatwa zimekuja tofauti tofauti, lakini ikaenda kwa Imam Malik lile jambo. Imam Malik alipopelekewa lile jambo akauliza sababu iliyofanya mpaka yule mkono wake unase, akamwambia wewe ulikuwa unamsema vibaya huyu maiti wakati unamuosha. Na kweli yule muoshaji ilikuwa anamsimanga yule maiti kwamba hii tupu yake imemaliza wanaume wengi sana hapa katika mji wetu. Kwa hiyo yule alikuwa anamsimanga yule maiti, ndio mkono wake ukanasa. Sasa Imam Malik akamwambia fatwa yake huyu lazima atiwe viboko. Fatwa yake huyu lazima atiwe viboko. Na kweli yule muoshaji alipotiwa viboko ule mkono ukaondoka pale, kwa sababu alikuwa amemdhalilisha, ameongea maneno ya ajabu ajabu kuhusu yule maiti, na hali ya kuwa yale maneno hayakuwa ya kweli. Na ndio unaona katika sheria ya Uislamu mtu akizusha maneno yale yakawa sio ya kweli, yakawa hayana ushahidi, basi miongoni mwa adhabu yake ni kuchapwa viboko. Katika sheria ya Kiislamu anachapwa viboko yule mtu.